Such a beautiful Monday leo tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2018. I hope uko poa kabisa. This is your best and number one YouTube channel, Rick Media. My name is Ricky as usual kwenye entertainment. Hili ndio chemba lake. Yaani swala zima la entertainment utalipata hapa hapa kupitia your best and number one YouTube channel ya Rick Media. And today tumeamka na good news kutoka Kenya, ni kwamba wasanii kutoka lebo ya Wasafi, I mean Diamond Platnumz, Mbosso, Lava Lava ameweza kukimbiza kwenye chati za iTunes. Yani kwa takwimu ambazo zimetoka siku ya jana nchini Kenya, Diamond Platnumz pamoja na Mbosso wameweza kushika katika zile top 5 za nyimbo ambazo zimeweza kudownloadiwa sana jana kupitia platform ya iTunes. As you know, iTunes inahusika na uuzaji wa nyimbo mbalimbali za wasanii, na siku ya jana wameweza kutoa takwimu zao, na katika takwimu hiyo Diamond Platnumz na Mbosso wameweza kufanya vizuri sana. Mbosso ameweza kuingiza nyimbo mbili, lakini kwa upande wa Diamond Platnumz yeye ameweza kuingiza wimbo mmoja, lakini wimbo huo Lava Lava na Mbosso pia ameweza kuhusika, wimbo huo ni Jibebe. By the way, namba moja inashikwa na Diamond Platnumz, Lava Lava and Mbosso kupitia wimbo wao Jibebe. Namba 2 inashikwa na Sauti Sol, Tujiangalie featuring Nyashinski, na namba 3 inashikwa na Drake kupitia wimbo wake In My Feelings. Namba 4 unashikwa na Mbosso na Dekezo. Namba 5 unashikwa na Mbosso pia ni Pepe. So unaona kabisa kwamba Mbosso ameweza kufanya vizuri katika chati hizi, ameweza kuingiza nyimbo mbili kupitia chati hizi haswa kwenye ile top 5. By the way, it's a good news. Muziki wa Tanzania unazidi kupenya na Kenya wenyewe unaona kabisa kwamba wameweza kupokea vizuri katika top 5 hii. Kenya wimbo mmoja tu ndio uliopo hapa ambao ni wimbo wa Sauti Sol. By the way, huu ni wimbo mpya kutoka kwa Sauti Sol, lakini unaona kabisa Tanzania tumeweza kuingiza nyimbo tatu, kitu ambacho ni kikubwa sana. Tunapaswa kushukuru wasanii wetu kwa kuweza kuongeza juhudi na kufanya watu wengine kutoka mataifa mengine waweze kupenda ngoma zetu. Actually ni good news kutoka Kenya 254. I hope utakuwa umepata info ambayo hii pia ulikuwa hauifahamu, lakini kupitia Rick Media umeweza kuifahamu. My name is Ricky Kisalala San. Follow me Instagram, unapatikana kama Rick Media TZ, lakini pia unaweza kulike page yetu ya Facebook, tunapatikana kama Rick Media TZ. Nikukumbushe tu usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uzidi kupata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania.